Uko kwenye maombi,
You're here in the prayers,
alafu kuja kuangalia, unakuta mtu ameacha kahirizi kake pembeni ya kitanda,
and when you look, then you find someone having something of the charm besides the bed.
mkono naye ameweka juu, amefunga na macho, amezama.
And he's also raising up the hand and has closed the eyes and has gone deep.
Sasa unakuwa unajiuliza, ukuangalia alivyozama, hakuna hata kitu chochote.
Now you ask yourself, if you look at how the person has gone deep, there is nothing totally.
Amezama kiujanja janja, yanaonekana naye anazamaga kanisani.
Just in his or her own wise way, so that can be recognized.
Kanisa sio la watu wanaoigiza.
This is not a church of people who act.
Kanisa ni la watu wanaomtafuta Mungu,
It is a church for people who are looking for God.
wanaotaka Mungu aguse maisha yao,
Those that want God to touch their lives,
wapande viwango vingine, kwa sababu matunda yale Yesu anayozungumzia
they go to other levels. Because fruits that Jesus is talking about,
hatuwezi tukayazaa kama tujakaa ndani yake tukatulia.
we cannot bear them if we don't settle in him.
Tutaendelea kuona vitu vinaenda ndivyo sivyo,
We shall see things going the opposite way.
mambo yaende sawa sawa.
Things are not going on well.
Unasema ni kwa sababu gani?
Then why?
Kwa nini vitu vyangu viendi?
Why are my things not working out?
Wengine kabla hamjaja kwa ibada mmeshatukana watu zaidi ya wanne.
Others, before coming to the service, you had abused more than 4 people.
Hata conductor
Even
aliyokupa change umemtukana.
the conductor that gave you the balance, you've already abused him.
Hata ndugu yako mmoja hamuwasiliane kabisa, mtaki kuonana macho kwa macho.
You don't communicate and you don't want to meet with your siblings.
Wewe unayejua masuala ya forgiveness,
You who knows how to forgive. Wewe unayejua maswala ya kusamehe.
wewe ndio umebeba kinyongo cha ndugu yako mpaka unataka kutoa nyongo,
You're the one carrying the bitterness upon your sibling.
alafu unataka kubear fruit.
Then unataka kuzaa matunda.
Tusidanganyane.
Let's not lie to each other.